Uzuri kamishna pia alizungumzia kuhusiana na hata kama biashara yako ni ya mtandaoni, kwa sababu kama ulivyozungumza Shadrack awali kwamba kodi inayokusanywa ni ya kile ambacho wewe unakiingiza. Kama kipato chake kitakuwa hakifiki ile milioni 4 kwa mwaka, kwa hiyo ina maana bado wewe atarudi kwenye zero tax, atakuwa bado hachangii ile kodi ya kusema labda anakatwa kiasi fulani anatakiwa kulipia kodi, bado atabaki kwenye zero tax. Atakapokuwa ndo ataanza rasmi sasa kuendelea kulipa kodi.
Sasa kuna namna, kuna wakati Shadrack alikuwa anatilia mashaka kwenye jinsi ambavyo TRA itawafikia wafanyabiashara wa mtandaoni. Umeelewa? Sasa mimi kuna swala ambalo najaribu kujiuliza, wanavyosema kama pato lako halifiki milioni 4 utarudi kwenye zero tax, kwa maana kwamba utakuwa haulipi kodi. Sasa watajiridhisha vipi? Kwa sababu mtu hana frame. Umeelewa? Ni kigezo gani watakacho kukitumia kukipima labda kwamba bwana Janga, yani kwa sababu ukimwambia Janga lete taarifa, I'm sure ataficha. Hawezi akaja na taarifa ambazo ni exact.
Yani kwenye msingi ule ule ambao nilisema, kama sikuipokea vizuri, niliona ni kama inataka kuninyonya, siwezi kupeleka taarifa sahihi.
Unaelewa? Yeah. Umeelewa? Na ndio hicho ni kitu kwa mfano unaona kwa mfano hata sasa hivi ukiwachukua wale wafanyabiashara waliokuwa wanafanya pale mashine tatu ambapo soko limeungua, ikitokea ukasema bwana tunawarudishieni kila mtu mtaji wake, yaani niamini mimi 90% wataendelea kunungunika wakiamini wamepoteza kitu kikubwa kuliko, kwa sababu biashara, thamani ya biashara ambayo Watanzania mara nyingi ndio wanaionyesha serikalini sicho kiwango ambacho ni sahihi. Yaani mtu anaweza kawa na mtaji wa milioni 20, lakini ukakuta ameenda TRA au ameenda wapi ameonyesha kwamba ana mtaji wa milioni 5 au milioni 6. Umeelewa? So mimi najaribu kuwaza sasa kwa hawa watu wa mtandaoni sasa tutakapokuwa tunataka kuchukua kodi kwao, sheria inasema kwamba mtaji uko chini ya milioni 4 inakuwa ni zero tax, si ndio hivyo? Sasa huyu mtu wa mtandaoni utapima kwa kupitia nini? Kwa sababu mtu mwenye ofisi, mtu mwenye frame, kwamba inawezekana kuna watu wakatoka ofisini, maofisa wa TRA wakafika ofisini wakaweza kuona vitu, lakini wakamonta biashara yake kupitia ofisi yake. Umeelewa? Sasa huyu ambaye yuko nyumbani anafanyia kwenye mitandao inakuwaje? Na mara nyingi watu kama hawa store zao unaweza kukuta ni maduka ya jumla, ndio store iliyopo. Yaani mtu
Yaani anaenda kuchukua straight
straight
anapeleka kwa mteja.
kufanya delivery.
Anakitoa, yeah.
Ama kama sio hivyo unaweza kukuta pia anafanya udanganyifu nyumbani kwake ndo store.
Ndio store.
Unaelewa? Sasa kuna kitu alikuwa anakizungumza Shadrack hapa, anatilia mashaka inakuwaje, itakuwaje kwenye kujua anaingiza shilingi ngapi. Kwenye makadirio ya kodi, si ndio? Maafisa huwa wanafanya na kujiridhisha kwamba makadirio ambao walikuwa wamekukadiria yameenda vile ambavyo walikadiria kwenye mwisho wa mwaka sasa wa kodi, si ndio?
Yeah.
Risiti ambazo unatoa kwa wateja wako ndizo ambazo zinakuwa ni kama ushahidi. Hao wanaofanya biashara mtandaoni wanatoa risiti.
Mimi sijawahi kukutana nayo.
Kuna risiti pengine za kuandika kwa mkono kwa hao wanaofanya biashara mtandaoni, ama za EFD kwa hao ambao wanafanya biashara mtandaoni?
Hapana.
Hakuna.
Na hata wakiwa na risiti sasa hivi, moja ya changamoto najua kwa mfano ilikofika sasa hivi Tanzania. Yaani unanunua kitu, mtu anakutumia bidhaa, uende wewe ukaiangalie bidhaa, ukiipokea ndio unalipa. Sasa risiti inakuwa vipi?
Wapi?
Atakuwa na mashine ngapi? Bidhaa imetoka Dar es Salaam imetumwa Iringa, mteja mwingine yuko Kigoma, mwingine labda yuko Mbeya, kote zimeenda. Umeelewa? Bwana, utaangalia bidhaa yangu nina uhakika ni original nini na nini, wewe umefika umeangalia ni yenyewe ndio unalipa. Anatoaje risiti?
Kwa hiyo yote kwa yote tunarudi sasa kwenye hoja ambayo nimesema, ili kuepusha yote huu ugumu wote ambao tunauona sisi, ilipaswa kamishna si ndo kazungumza, tafsiri yake ni kwamba mamlaka ilipaswa kuileta hii taarifa in good way, kwamba kila Mtanzania ambaye anafanya biashara mtandaoni aione sababu ya yeye kulipa kodi, si ndio? Asione sababu ya manunguniko kwa sababu yeye analipa kodi. Ukishatengeneza mazingira ya akawa na doubt, akaona kama ananyonywa, ndo haya sasa ugumu wote ambao tunauzungumza hapa utakuja kwa maafisa wa TRA. Lakini kama likipelekwa tamko hili ama taarifa hii kwa hao wafanyabiashara, wakaona kabisa kwamba wanapaswa kulipa kodi. Unajua wanasema kwamba kulipa kodi ni jukumu la kizalendo, sio? Kila mtu akaiona kwamba nikilipa kodi ya nchi yangu na kuwa mzalendo najenga nchi yangu, hakutakuwa na ugumu kwenye kuitekeleza hii. Sasa shida ni kwamba walivyoileta watu tumeipokea vipi?
Yaani Walichokileta ni kama wameanza kutumia sheria, kwa hiyo wameenda kusovu matokeo wakasahau kuanza kusovu chanzo kwa kutoa elimu, kwa sababu Kama ambavyo umezungumza hapo mwanzoni, Shadrack, na wote pia mmezungumza, watu hawajaipokea kwa uzuri, wengi sana hawajaipokea kwa uzuri.
Waliileta katika approach gani?
Kwa sababu gani? Hawana, ni kitu ambacho walikuwa hawafanyi, ni kipya. Unajua siku zote kumtransform mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inahitaji muda, elimu na umpe sababu ya kwa nini tunakutoa hapa tunakupeleka hapa in a good way. Lakini ndio hivyo, siku 30. Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ambaye anatusikia, basi fanya hivyo, kwa sababu kila Mtanzania anatakiwa kulipa kodi.
88.5 Shamba FM.